Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalihimidi na kulitukuza jina lako Jumamosi hii njema ambayo Bwana umeifanya kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetutegemeza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako ya kipekee kabisa umetupa siku nzuri ya Jumamosi ya leo tunapoendelea kufanya kumbukizi kuu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, ambayo kwayo imekuwa ni ishara ya ukombozi kwa kila mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii nzuri uliyoifanya kwa utukufu wako. Ninakutukuza kwa wema na uaminifu wako mkuu ambao Baba umeendelea kutembea pamoja nasi hata siku hii ya leo. Baba yangu, ninasema asante kwa neema hii, na ninaomba mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye rehema ukasimame pamoja nasi tena leo na ukanene na maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninaamini umeendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya sikukuu hii ya Pasaka leo ikiwa ni Jumamosi kuu, tukijipanga kabisa kesho kumshangilia Bwana kwa kumbukizi muhimu ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Huyo sio Mwokozi wa Kristo, ni Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jana kama utakumbuka, nilisema na wewe mambo kadhaa ambayo nilitaka nijifunze na wewe katika Pasaka yetu ya mwaka 2023. Marko sura ya 15 mstari wa 33 mpaka ule wa 41 inasema, na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Na Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo alimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wa Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna mambo kadha wa kadha ambayo Roho Mtakatifu ameendelea kutusaidia kujifunza katika Pasaka ya mwaka 2023, kama jana nilivyoweka msingi wa mambo nakumbuka kama mawili hivi ambayo nilijaribu kuyasema kwa habari ya vitu ambavyo tunaweza tukajifunza katika Pasaka ya mwaka huu wa 2023. Kwa neema ya Mungu kabisa, kwa neema ya Mungu ambayo amenipa mimi pamoja na wewe kusherehekea Pasaka ya mwaka 2023 na Jumamosi ya leo, ninataka tukajifunze mambo kama mawili matatu mengine ambayo yataendelea kutujenga katika wokovu wetu tunapoendelea kumsubiri Bwana hapa duniani. Kuna mambo makubwa mawili matatu leo ninataka nijifunze pamoja na wewe. Jambo la kwanza, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kimetupa sisi kibali cha kwenda mbele za Mungu Baba kumwambia mambo yetu. Kwenye mstari wa 38 anasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Wasomaji wa Biblia watakuwa wanaelewa Katika Agano la Kale, kwa taratibu za ibada zilizokuwapo, kulikuwa na eneo maalum linaitwa patakatifu pa patakatifu. Katika eneo hili alikuwa kuhani mkuu ana uwezo wa kuingia peke yake mara moja kwa mwaka. Alikuwa anaweza kuingia mara moja kwa mwaka, na alikuwa anaingia mule kwa dhumuni moja tu, kutoa sadaka. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza na ule mpaka wa 3 anasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwamo na kinara cha taa na meza na mikato ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya ngano. Huu ndio uhalisia ambao kawaida za ibada katika Agano la Kale zilikuwa zinafanyika. Kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo palizibwa na pazia maalum, ambapo kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka akiwa na dhabihu kwa ajili yake na kwa ajili ya watu ambao alikuwa anawaongoza. Mtumishi wa Mungu Marko anarekodi tukio ambalo siku ile Yesu Kristo alipokufa pale msalabani. Mnakumbuka jana tulivyokuwa tunafanya kumbukizi Ijumaa ya Ijumaa Kuu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikufa pale msalabani. Siku ile Biblia inasema pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili kutoka juu mpaka chini. Hili pazia la hekalu ndilo hili ambalo lilikuwa linatenganisha patakatifu pa patakatifu na maeneo mengine ya hekalu. Hii ilikuwa ishara kwamba sasa kila mtu anaweza kupaingia patakatifu pa patakatifu, kukutana na Mungu Baba uso kwa uso kupitia damu ya Yesu. Ndio maana anasema kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16 anasema hivi kwamba basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunaweza tukakisogelea kiti cha neema, tunaweza tukakisogelea kiti cha enzi kwa kutumia damu ya Yesu. Anasema ndiyo njia ambayo Bwana Yesu mwenyewe ametuanzishia kwenye ule mstari kwenye sura ile ya 10 ya kitabu cha Waebrania kuanzia mstari wa 19 anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Kawaida za ibada za Agano la Kale, kuhani mkuu aliingia na damu ya kondoo au ya mbuzi, ambayo unaweza ukaona kwamba kiuhalisia haikustahili kubeba dhambi za ulimwengu, haikustahili kubeba dhambi za wanadamu. Ilihitajika damu ya mwanadamu kubeba dhambi za wanadamu, kwa sababu haiwezekani dhambi wafanye wanadamu halafu adhabu iende kwa wanyama. Kwa hiyo ilimbidi mwana-kondoo, mwana wa Mungu Yesu Kristo, aweze kuchukua dhamana hii. Ndipo alipokubali kuangikwa pale msalabani, ndipo alipokubali kudharauliwa, ndipo alipokubali kudhalilishwa, ndipo alipokubali kupigwa, ndipo alipokubali kuuawa. Na alipouawa, sadaka ya damu yake Alienda nayo madhabahuni mbele za Mungu Baba, akamwambia, yatosha sasa, damu za mafahari, damu za kondoo, damu za mbuzi zilizomwagika juu ya uso wa ulimwengu katika historia zaidi ya miaka 4000 ambayo wanadamu walimwaga damu za wanyama, ambayo damu hiyo haikuweza kuwasafisha, kwa kweli ilifunika tu dhambi. Sasa nimekuja na damu yangu mimi mwenyewe inayostahili kuukomboa ulimwengu. Yesu akajionyesha mara moja, mara moja tu, ambapo ikawa huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba dhambi katika Agano Jipya zilipaswa kutakaswa kwa dhabihu iliyo bora. Anasema dhambi za Agano la Kale ziliweza kufunikwa tu na damu. Ndio maana mahali pengine anasema ikiwa damu ya mbuzi na ya mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe viliweza kunyunyiziwa wale watu, vikaweza kuwasafisha watu na dhamiri zao mbaya, je, si zaidi sana damu ya mwana kondoo Yesu Kristo? Mambo ya Agano Jipya ilihitaji dhabihu mpya iliyo bora kuweza kuwasafisha watu dhambi. Ndipo ilipohitajika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Damu hiyo Yesu alienda nayo mbele za Mungu, alienda nayo kwenda kujionyesha kwa Mungu Baba. Alijionyesha mbele ya kiti cha enzi, akamwambia Baba, ile kazi ulionituma sasa nimekuja na ile damu ambayo inahitajika utakaso kwa mara moja tu, kwa mara moja tu, haitahitaji tena kufa tena. Kwa hiyo mara moja nimemwaga damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu. Ndio maana siku ile alivyokuwa amekaa na wanafunzi wake, Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya ile karamu ya mwisho, aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia kwamba alipoutoa ule mkate akaumega, akawapa wanafunzi wake, akawaambia, kuleni, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya watu wote. Lakini vivyo hivyo akachukua kikombe cha divai akanywa, akawaambia, kunyweni nyote katika kikombe hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya watu wote. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka ulielewe hili jambo kwamba Yesu Kristo kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani imetupa sisi access, imetupa sisi kibali cha kuingia patakatifu patakatifu. Na Biblia inasema ni damu ya Yesu ndiyo inayotupa sisi ujasiri, inayotupa kibali cha kupaingia patakatifu pa patakatifu. Ndio njia ambayo Yesu mwenyewe alituanzishia, inaitwa njia iliyo mpya tena iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani katika mwili wake. Kwa hiyo lile pazia ilikuwa ni ishara ya kinabii kwamba sasa ulimwengu umepata kibali cha kwenda mbele za Mungu Baba wakati wowote kusema mambo yao. Mungu alipokuwa akinifundisha kwa habari ya jambo hili, liliweka imani ya kipekee ndani yangu kwamba kumbe sasa nina uwezo wa kwenda mbele za Mungu Baba kumwambia mambo yangu mimi mwenyewe. Nina uwezo sasa, sihitaji kupitia kwa mtu yeyote yule. Na huu ndio ukweli ambao mpendwa mwana wa Mungu unayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unayo nafasi ya kwenda mbele za kiti cha enzi wewe mwenyewe pasipo kupitia mtu yeyote. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Na kwa nini pasipo njia? Kwa sababu yeye ndio alianzisha ile njia pale msalabani, alipomwaga damu yake pale msalabani. Na Biblia inasema kwa njia hiyo sisi tunaweza kumsogelea Mungu Baba, kumwambia mambo yetu, kumweleza mambo yetu. Yeye yuko tayari kupokea mambo yetu wakati wote tunapoenda na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Sasa hapo ndipo unapoweza kuelewa thamani ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ndio maana utakumbuka jana nilikwambia hivi ni kati ya vitu ambavyo tunapaswa kwa kweli kumwomba Mungu atusemeshe kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, atusaidie sisi kuelewa thamani ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, jambo la pili ambalo ningependa kujifunza pamoja na wewe katika Pasaka ya mwaka 2023 ni hili: damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ni lazima itumike. Ni lazima itumike. Damu ya Yesu ili ilete ukombozi lazima itumike. Damu ya Yesu isipotumika inakuwa dormant kwetu. Damu ya Yesu lazima iweze kutumika, kama ambavyo wale watu wa wana wa Israeli Walivyoambiwa kumchinja yule mwanakondoo wa Pasaka, waliambiwa ile damu yake ikipakwa kwenye miimo ya milango na juu ya kizingiti cha mlango, basi yule malaika atakayepita akiona ile damu hataangamiza, atapita juu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ile damu ipakwe. Kama wangeweza kumchinja yule mwanakondoo na ile damu wakaiweka tu kwenye bakuli, isingeweza kuwasaidia jambo lolote. Ile damu ilibidi itumike, ipakwe kwenye vizingiti vya miimo na kwenye miimo na kwenye vizingiti vya milango. Mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza tukawa na damu ya Yesu isitusaidie chochote kile kama hatutaweza kuitumia. Kwa namna hiyo hiyo kama ilivyokuwa inatumika katika Agano la Kale, damu ya Yesu Kristo lazima pia itumike katika Agano Jipya kwa imani. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, inapaswa kutumika kwa imani kwenye vizingiti vya mioyo yetu. Inapaswa kutumika kwa imani kwenye miimo ya mioyo yetu. Wala hili sio jambo ambalo ni gumu, kila mtu anaweza kalifanya kwa namna ya kipekee kabisa. Ni kweli kwamba Yesu alikufa pale msalabani kabisa, damu yake ilimwagika, damu ile ya ukombozi ilimwagika pale msalabani. Damu ya Yesu, ndugu, sio ishara, sio kitu cha ishara, hapana. Damu ya Yesu ni kitu kinachoishi. Damu ya Yesu lazima itumike kwa imani. Damu ya Yesu lazima itumike ipasavyo. Ndugu, kujiita tu kwamba sisi ni Wakristo haitoshi. Lazima tuitumie hii damu ya Yesu iweze kuleta matokeo chanya kwenye maisha yetu. Hebu tujitafakari tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukaitumia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo kwa imani iweze kuleta matokeo. Mtume Paulo kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 5 anasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Mpendwa mwana wa Mungu, lazima tufanye kwa imani. Lazima tufanye kwa imani. Tusipofanya kwa imani, tusipoitumia damu ya Yesu kwa imani, haitaweza kutuletea matokeo yoyote yale. Unaweza ukakaa na dhambi zako mpaka ukafa kwenye dhambi, ukaenda jehanamu, kama hutaki kuitumia damu ya Yesu kuweza kukutakasa, kuweza kukusafisha uovu, makosa na dhambi. Damu ya Yesu haitakuwa na maana yoyote mpaka pale utakapochukua hatua ya kiimani kuitumia kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Tunaweza tukaitumia damu ya Yesu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Kwanza kabisa, tunaweza tukaitumia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo kwa ajili ya kusafishwa uovu, makosa na dhambi. Damu ya Yesu inaweza ikatusaidia katika kusafishwa uovu, makosa na dhambi. Na hili ndio lilikuwa jambo la msingi kabisa ambalo lilimfanya Bwana Yesu kuachia enzi na mamlaka kule mbinguni kuja hapa duniani kunitafuta mimi na wewe. Mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani uweze kujua namna ambavyo mimi sifahamu mahusiano yako na Bwana Yesu yakoje. Lakini Jumamosi ya leo ninataka nikupatanishe na Bwana Yesu. Kama hujawahi kuokoka, kama ulikuwa hujawahi kuokoka, leo ninataka nikupatanishe na Bwana Yesu. Kwa hiyo ninataka ubebe jambo hili. Nataka uone Pasaka ya mwaka 2023 ikitumika kukupatanisha na Bwana Yesu. Nisingependa mpendwa mwana wa Mungu nikuache hivi ulivyo. Nataka Pasaka mwaka 2023 ikawe kumbukizi muhimu ambao utasema kwamba kupitia Pasaka mwaka 2023 mimi niliamua kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia Pasaka mwaka 2023 niliamua kumrudia Yesu, maana nilikuwa nimerudi nyuma, nilikuwa nimepotea, lakini nimemrudia Yesu. Ninataka nikupatanishe na msalaba. Lakini pili, damu ya Yesu inatumika ndugu kwa ajili ya ulinzi. Inatumika kwa ajili ya ulinzi. Unaweza ukaitumia damu ya Yesu kwenye ulinzi wa familia yako, ndoa yako, biashara yako. Kuna watu wanasumbuliwa kwenye biashara na chuma ulete. Hakuna pesa wanaishika ikakaa. Ninakumbuka experience hii miaka fulani, mtu fulani alinipa ushuhuda huu. Alikuwa anafanya biashara, hapati faida wala hapati hasara. Alikuwa na mgahawa, kila pesa anayoipata anaenda kuizungusha, hapati faida, hapati hasara.
Kilikuwa ni kitu cha ajabu sana, lakini ndivyo ilivyokuwa mpendwa wangu. Kila wakati hapati faida, hapati hasara. Matokeo yake nikamweleza, kwa staili hii ndugu, unaishije? Ninakumbuka mwishowe alikuja kuacha ile biashara. Kuna watu wanasumbuliwa na chuma ulete, fedha zao zinabebwa kichawi na watu. Ndugu, damu ya mwana kondoo Yesu Kristo inaweza kukusaidia kulinda fedha yako, inaweza kukusaidia kulinda fedha zako zisiweze kunyang'anywa na manyang'au wachawi. Damu ya Yesu inaweza kukusaidia. Lakini jambo la tatu, damu ya Yesu mpendwa inatutoa kwenye laana. Wagalatia 3:13 nasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Mpendwa mwana wa Mungu, damu ya Yesu imebeba laana zetu pale msalabani. Laana zozote unazozifahamu, laana pasipo sababu haiwezi kumpata mtu. Yeyote aliyeokoka hayuko chini ya laana. Yeyote aliyeokoka yuko kwenye baraka. Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, na sio tu za rohoni, na baraka zote za mwilini. Unajua kwa nini tumebarikiwa? Kwa nini tuna baraka? Kwa sababu tumeunganishwa katika ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Sisi ni watu wa kabila la Yuda, hatukai tena kwenye koo zetu kama tulivyo. Sisi tunaunganishwa na kabila la mwana kondoo Yesu Kristo, kabila la Yuda, kabila la Simba wa Yuda. Tunaunganishwa kwenye kabila hilo. Kabila hili ni la baraka ndugu. Hakuna laana juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna laana. Wewe uliokoka hauko chini ya laana. Hakuna laana itakao kufuatilia, hakuna laana itakao kupiga, maana laana zote ziligongomelewa pale msalabani. Unafanya makosa kumrudisha Yesu tena msalabani wakati wewe ulikwisha kukombolewa kutoka kwenye laana. Hakuna laana ambayo inaweza ikakupiga kwa sababu Kristo alikwisha kukuweka huru pale msalabani. Na mimi ninatamani kuomba na wewe asubuhi ya leo, wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, natamani kuomba kwa ajili yako. Lakini pili, kuna mtu amekuwa anasema anadhani kuna mikosi, lakini kama ulikuwa hujaokoka, hii ni nafasi yako ndugu. Huwezi ukakaa nje ya laana kama wewe hujaokolewa. Na mimi ninataka nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, utolewe kwenye laana ndugu, utoke kwenye laana, usikae kwenye laana ambayo umehangaika nayo miaka nenda rudi. Ninataka nikuombe. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo nimesikia neno lako, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninakukaribisha uongoze maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Ninataka niombe kwa ajili yako. Na kwanza, hongera ndugu kwa kumrudia Yesu na kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Mwambie kiongozi wa kanisa, mwambie nimeamua kuokoka. Atakukaribisha na utaweza kumtumikia Mungu. Ninataka niombe na wewe ambaye unasema unadhani kuna laana imekuwa ikikusumbua. Nataka twende tukaiondoe laana hiyo. Yesu aligongomea laana zetu zote pale msalabani. Huna sababu ya kukana laana, huna sababu ya kutembea na laana. Hebu weka mkono wako kifuani kama uko kwenye mazingira ambayo unaweza ukaweka mkono, nikaombe kwa ajili yako. Baba, kama uishivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante kwa ajili ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo ambaye alikubali kubeba laana zetu pale msalabani, laana za kiukoo, laana za kifamilia, laana za nchi, laana za kimikoa, laana za kiwilaya, laana za kila kaunti, laana za kikata, laana za kimiji, laana za vijiji. Bwana Yesu ulichukua pale msalabani, ukagongomela laana hizi pale msalabani, ukaiburuza kama ukogo Bwana, ukaishangiliza pale msalabani. Katika jina la Yesu Kristo ninaondoa laana ambayo imekuwa ikimsumbua mtoto wako huyu, laana ya magonjwa, malaana ya umaskini, laana ya mambo yoyote yale. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru ewe laana, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila laana Kila mikosi ambayo imekuwa ikimsumbua mtu huyu ninaiondoa kwa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo wa Pasaka. Ninaondoa laana na mikosi, ninaondoa katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa katika jina la Yesu kila laana, kila mikosi Baba, ninaondoa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, na ninamweka huru mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila laana ya kutokuolewa ninaiondoa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kila laana ya kutokufanikiwa katika jina la Yesu ninaiondoa, e Bwana, ninaiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haina kazi tena juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Na mimi namfunika mtoto wako huyu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaibariki Jumamosi ya leo kwa ajili yake. Bwana ukamwongoze, Mungu ukampiganie, Bwana ukamwongoze katika kila jambo ambalo anaenda kulifanya kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Kama utakuwa na jambo lolote la kunisemesha, unataka kusema nami jambo lolote, namba zangu ni zile zile 0758 4 0758 44 3873. Nitarudia 0758 44 3873. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru. Mungu mwaminifu akubariki.